Inanizidi uzito, unajua muda mwingine na kuwa mfupi sababu mambo mengi yamenizidia.
Na tunajua friji yako mbovu.
Ndio nazidi kuwa mfupi na titia vitu vingi nimebeba.
Bwana.
Bwana ndugu yangu za ndani sana. Tajiri tunajua karudi kwa kishindo.
Najua. Najua.
Sasa tajiri alivyorudi, unajua tajiri kwanza aishi hapa.
Yuko nje.
Toka kuna mambo yatokea tajiri kidogo. Amona sasa hapa kushakuwa mtihani kidogo. Kwa tajiri sasa hivi.
Mbona. Sio kwamba anakwenda kuvuta kuchukua upepo tu, hali ya hewa, badilisha hali ya hewa.
Tajiri naishi huko tajiri. Lakini tajiri jua ukimpigia pengine akizima bando mpate. Sasa akaamka saa nyingine mpaka amke.
Leta maneno.
Kwa mchezaji anakaa pale anasubiria we masaa 10. Basi tajiri basi kuja akabidi akataka ripoti ile ya usajili. Tajiri.
Ripoti ya usajili ambayo imeandikwa na nani?
Si viongozi wana usajili.
Viongozi wapi?
Si kuna watu ambao wamewekwa pale.
Wao ndio andike ripoti ya kiufundi ama ripoti ya usajili?
Yaani sio kwamba yani mpaka sasa hivi mmechukua wachezaji wangapi? Sio kuna ile tumechukua nani na nani.
Kwani yeye ana habari?
Sio anaweza akawa yeye anajua kwamba bana tunaenda sehemu fulani, tunaenda sehemu fulani, tumechukua kwa sasa unajua lazima upewe wachezaji wengi yule.
Kwa anatoa mzigo.
Kwa nani na nani ambaye mpaka sasa hivi.
Usajili.
Basi sasa kupewa yeye majina, tajiri akasema hapana, mimi nimerejea najua nimerudi, mbona sasa nimerudi kinyonge hivi?
Mbona kinyonge? Kweli naelewa.
Yaani hata sijavamia sehemu basi.
Matajiri huwa hawarudi kinyonge.
Yaani kinyonge sana tajiri. Akawa kuna sehemu kuna mtu anapatikana.
Hajisaini.
Na inasemekana mpaka sasa hivi mtu bado hakumwaga wino. Akasema mna hakika, kabla tuna hakika. Tajiri akaomba laptop. Akaomba laptop tajiri, akatype jina la yule mchezaji mkataba pa tajiri mimi kamtisha hapa tajiri. Tajiri kampa mchezaji ofa ya mwaka mmoja tu dola 500,000. Akamwambia ofa ya mwaka huu dola laki hizo.
Mmoja. Tano.
Sasa afu akaituma afu akaandika wako la waitu Mo Salah. Wallahi nakwambia.
Ujue rafu hiyo kama 1.3 hiyo B.
Bana. Wallahi sijakuapa mimi. Ina hapa. Wallahi na hapa hii. Yaani sababu usiongopi. Mpaka naamua kumuingiza na Mungu wangu kwenye jambo ambalo sina hakika nao.
Hii una uhakika nao?
Dola 500,000. Kwa mwaka huo mmoja.
Mmoja tu. Sasa.
Dola 20,000 mshahara.
Oe, ile unataka kuambia dola 500,000 ni ya kwake.
Niyo ni kama ni 46 fulani.
Hiyo yake yeye yani signing fee.
Mchezaji. I say.
Afu tajiri likavuta simu, limewasha afu lina
Unavuta.
laptop kaeka pembeni. Hayo mambo ninayokupa tajiri. Sasa huku upande wa mchezaji mzigo umeingia. Kufungua wala kutaka kuzunguka zunguka sui nani nani. Yaani ikaenda direct kabisa. Kufungua na kuta winga wa Liverpool Egypt Mo Salah. Ndo katuma Mo Salah, si Mo Salah huyo, Mo Salah. Mo Salah anasemaje? Kusoma. Mchezaji moyo tu.
Bwana.
Akikabidi sasa hebu jifikirie mtu kuchanganyikiwa, anaenda kuomba ushauri kwa klabu yake ya zamani. Nakwambia
Bwana.
Anaenda kuomba ushauri?
sasa jamani, kwa klabu yake ya zamani.
Kwa klabu yake.
Rais huyu hajachanganyikiwa huyu.
Iko serious kweli huyu?
Yaani rais
Kashtuka.
kana mbona kafika huko huyu Mo Salah. Mo Salah kaamua. Kwa hiyo kuna mrefu asikilizia ni ripoti mpaka sasa hivi haijarudi ripoti. Bado majibu hajarejea.
Hajarudi.
Wala chuma unajua unataka ushauri kwa rais wa zamani, akamwambia bana huyo ana kichaa.
Hivi unajua hiyo situation ndugu yangu, unaweza kaa uko bafuni.
Aziko.
Sawa? Uko bafuni unaoga. Umeishikilia ile mikataba. Yaani maji yanamwagika, unaiangalia.
Baba.
Unaangalia kushoto, unaangalia kulia.
Ndugu yangu, tena hiyo mwaka mmoja nyewe na option.
Yaani hakuna network option ndani yake
Wenyewe nasema kwamba station kwamba kuna kipengele cha
Nitakuongeza.
cha kuextend.
tabia za Kiislamu kabuti. Karudi. Kaona sasa watu wanamletea sui. Sasa jamani watu tikisi tungi.
Kwa ndio maana Kuna ucheleweshaji.
Kwa nasikiza. Sasa yani kuna mchongo unasikilizia.
Mchongo.
Unajua mchongo na
Maana unajua Mo Salah naye alivyo. Unaweza akawa serious sasa mchezaji afa akamfuata. Alikuwa sikuwa serious.
Sasa unajua mdanganya sasa hivi ana tabia fulani hawa.
Nilikuwa nakuzingua bwana.
Siku hizi wana tabia ya kuongezana thamani, unajua zile.
Nilikuwa nakuzingua.
Unajua wao wanajisifia. Tunatie chaka, kwa nao wanangoja tuatie Sasa lakini sasa ni kabisa.
Chaka.
Yaani ile jambo limefanyika wakati ule tayari washa malizana.
Shamalizana.
Yaani kashamwagika wino.
Kuna lugha zinatumika za prop. Yaani ili muone watu wamepambana sana ku.
Kwa hiyo Mo Salah alichelewa.
Kachelewa yani.
Do.
Na mimi na mashaka pia hata hiyo nguvu naye kajua kabisa kama mtu tayari acha tu.
Umeanza.
Acha nimtikise yani.
Unajua binti hawezi kukubali ati tukamtongoze tu mchangamshe mdomo. Lakini hawezi kukubali. Unajua hawezi kashaolewa. Acha mchangamshe mdomo tu. Mara hivyo.